Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mji wa Matarajio. Hii ni novela ya gredi ya saba, novela ambayo imeandikwa na mwandishi Assumpta K. Matei. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kuangazia baadhi ya maudhui katika novela hii. Kumbuka, maudhui ni baadhi ya maswala ama mambo muhimu yanayozungumziwa katika kazi za fasihi. Ungana nami ili tuweze kufahamu basi baadhi ya mambo haya ambayo mwandishi huyu Assumpta K. Matei angependa ama alitaraji ili kuwafahamisha wasomaji wake. Na katika hali ya kuchambua maudhui katika novela hii ya Mji wa Matarajio, tutagawa maudhui haya katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Katika sehemu hii ya kwanza tutaangazia maudhui ya ulaguzi wa watoto, lakini pia tutaangazia maudhui ya utabaka, maudhui ya dua au ibada na maudhui ya umaskini. Sasa maudhui haya tutaangazia katika sehemu hii ya kwanza, baadaye tutakuja kuangazia maudhui haya mengine katika sehemu ya pili. Basi ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati ili aghalabu tuweze kuelewa baadhi ya maudhui haya na kuyadadavua zaidi ili tuweze kuyafahamu. Karibu na tutaangazia ama tutaanza na maudhui ya ulaguzi wa watoto. Lakini kabla ya kuangazia maudhui ya ulaguzi wa watoto, ningependa kwa kiduchu tu tujikumbushe wahusika katika novela hii ya Mji wa Matarajio. Na mhusika wa kwanza hapa ni Bi Makali. Huyu ni mamake Herina, na kuna Dina, kuna mzee Makali, kuna Daktari Jemima na kuna mjomba Bili. Hawa ni baadhi ya wahusika ambao tutaweza kukutana nao ama kutangamana nao katika hali ya kueleza maudhui katika novela hii ya Mji wa Matarajio. Na moja kwa moja tuangazie maudhui ya ulaguzi wa watoto, na tunaona kwamba hiki ni kitendo cha kumchukua mtoto ambaye aghalabu hajafikisha miaka tuseme miaka 18. Lakini pia ulaguzi unaweza ukahusika kuchukua mtu ambaye amefikisha miaka 18, sasa anachukuliwa labda kwenda kufanya shughuli ambazo sio shughuli rasmi. Sasa anaenda huko kufanya shughuli ambazo sio shughuli rasmi, hivyo inasababisha kwamba anachukuliwa bila ya kupenda kwake. Lakini pia katika novela hii ya Mji wa Matarajio tutaangazia msichana kwa jina Herina ambaye ana shangazi yake kwa jina Dina, na tunaona kwamba Dina anashughulika ama anafanya hizi shughuli za kumchukua huyu Herina na kumpeleka mji wa Matarajio. Kumbuka Dina ameshapata soko kule na anasema kwamba anaenda kumtafutia ujira maeneo ya mji wa Matarajio. Kwa hivyo tutaanza uchambuzi na kusema kwamba shughuli zinafanywa na Dina. Herina hana hata kitambulisho, ila Dina yupo tayari kwa kile anachosema kwamba ni kumtafutia ajira ama kumtafutia ujira. Kumbuka huyu kama tunavyosema kwamba Dina ameshapata pahali ambapo anataka kumpeleka Herina ili aweze kumtafutia kazi, na kumbuka kwamba huyu Herina ni mtoto ambaye hajafikisha miaka 18, na tunaona kwamba ni mtoto ambaye aghalabu ameshafanya tu mtihani wake wa tathmini ya gredi ya 6, na alikuwa anajitayarisha kujiunga na shule ya Kileleni. Kwa hivyo ni jambo ambalo huenda basi likadumaza ama likazima ndoto zake za kuendelea na elimu. Sasa kumbuka pia jambo lingine ambalo tunafaa kutaja hapa katika kitengo hiki ni kwamba babake Herina, kama tulivyosema mzee Makali, tunaona kwamba alienda kwamba simu yake haiendi, anapigiwa simu na ni kama kwamba simu yake haipatikani. Anafanya shughuli za ujenzi. Ni jambo ambalo linasababisha huyu Dina kuchukua nafasi hiyo ama kuchukua mwanya huo baada ya kuona kwamba huyu Bi Makali ambaye ni mamake Herina Kidogo ametindikwa kifedha. Sasa huyu Dina anamwahidi kwamba atamtafutia huyu Herina kazi maeneo ya mji wa matarajio ili aghalabu aweze kukimu familia yake, jambo ambalo hapo tunaonyesha kwamba inafanywa bila huyu Herina kutaka, lakini pia bila mamake Bi Makali kutaka. Lakini watafanyaje na kwamba Herina anahitaji ajira hapa, na pia tunaona kwamba familia yao ni maskini wa kutupwa. Kwa mfano katika ukurasa wa 5 anasema ndivyo hivyo wifi, ujira wenyewe si mbaya. Kumbuka Herina hana hata kitambulisho. Nimemwahidi mwajiri wake kwamba mimi ndiye dhamana. Sasa ni mazungumzo kati ya huyu Dina na Bi Makali. Anamwambia kwamba sasa huyu Dina anamwambia Bi Makali kwamba yeye ndiye dhamana yake kwa sababu huyu Herina hajafikisha miaka ya kufanya kazi. Dina alisema hizi pole pole, kana kwamba alitaka kuona adhari zake kwa Bi Makali. Anasema hayo ya ajira tusiyazungumzie, huoni tunamnyima mtoto huyu mengi? Sasa ni huyu Bi Makali anamwambia Dina, anasema kwamba tusizungumzie kuhusu ajira, huoni kwamba huyu mtoto wangu bado ni mchanga, angependa kuendelea na shule. Sasa unamwambia aende afanye shughuli za kazi maeneo ya mji wa matarajio, huoni kwamba unazima ndoto yake ya kwenda shuleni? Sasa ni huyu Bi Makali anasema. Lakini Dina alitikisa kichwa akataka kukata tamaa, lakini akakumbuka jambo fulani. Aliingiza mkono kwenye mkoba akatoa noti kadhaa. Sasa wakati tunaona kwamba huyu Bi Makali kidogo anamzidia huyu Dina, Dina anafungua mkoba wake anatoa hela kidogo na anampa huyu Bi Makali, jambo ambalo linasababisha kwamba ule ugumu wake kidogo anakuwa na mawazo mepesi na anaona kwamba yuko tayari kumwachilia huyu Herina ili waandamane na Dina. Lakini kumbuka pia Dina hana lingine, kwa sababu anasema kwamba yeye hana tatizo, ataondoka ili agharabu aende atafute ajira maeneo ya mji wa matarajio. Lakini Jemima anakubali kumchukua Herina hata ingawa anaonekana kufahamu kwamba hajafikisha umri wa ajira. Kumbuka huyu Jemima ni daktari, na tunaona kwamba baada ya shughuli zote huyu anamkubali kuchukua ama anakubali kumchukua huyu Herina, hata ingawa inaonekana kwamba anaona kwamba huyu Herina hajafikisha miaka ya kufanya kazi. Kwa mfano katika ukurasa wa 70 anasema, kwa kweli shangazi yako hapa alikuwa amesema umefikisha umri wa miaka 18. Alikuwa pia ametuarifu kwamba ulikuwa umekamilisha masomo yako ya shule ya upili. Sikuona kizuizi chochote cha kukuajiri. Itokeapo kwamba hujafikisha umri unaohitajika. Sijui nitafanya nini. Sijui kama ni macho yangu yanayonipiga chenga, lakini kidogo naona. Je, kauli yako shangazi ni ipi? Sasa ni mazungumzo hapa kati ya Jemima na Dina. Anasema kwamba kwa mawazo yake ama katika macho yake anaona kwamba huyu Herina hajafikisha miaka ya kufanya kazi, lakini sasa huyu Dina anasema mimi sina kauli, aliyetaka kazi ni huyu, aliwatuma wazee wake kwangu nimtafutie kazi, hii ndiyo iliyopatikana. Huyu ndiye mfanyakazi, stakabadhi zake nimempa mwenye shirika hili, hata hicho kitambulisho anacho mwenye shirika. Sasa nyinyi wawili amueni. Sasa ni Dina wanazungumza hapa na Jemima. Jemima anapomwekea huyu Dina shinikizo akimuuliza kwamba iwapo Herina basi amefikisha miaka ya kuchukua kitambulisho ama iwapo ana kitambulisho. Dina anasema kwamba tayari mimi stakabadhi zote nimempa mwenye shirika. Sasa anajitetea hapo. Ni jambo ambalo linazungumzwa. Anasema Herina alimkazia macho shangazi yake kwa mshangao uliojiandika usoni mwake. Jemima aliuona mtazamo wa Herina na kuingiwa na wasiwasi zaidi. Sasa tunaona kwamba amekubali kumchukua hapo, wataenda ama wataondoka na wataondoka naye. Lakini Dina ni tapeli, jambo ambalo linazungumzwa katika ukurasa wa 71. Anasema kwamba huyu tapeli alikuwa na mazoea ya vitisho. Kumbuka huyu Dina wakizungumza na Jemima, Jemima anapoonekana kuelewa kwamba huyu Herina hajafikisha miaka ya kuanza kufanya kazi, miaka ya kuajiriwa, Huyu Dina anamwambia mimi, iwapo jambo litakuja kufanyika, tuseme labda serikali iamue kukufuata, sasa wewe Jemima, wewe ndiye utakayeulizwa. Mimi tayari nimeshaondoka hapo, mimi nisiulizwe lolote. Lakini tunaona kwamba huyu Daktari Jemima amezoea vitisho kama hivi, kwa hivyo hakuna kitu kikubwa ambacho huyu Dina anaweza akamfanyia. Kwa hivyo huyu Jemima amejihami kwa njia moja au nyingine. Iwapo kutatokea kile ambacho kitatokea, yeye yuko tayari kukabili swala hili. Kwa hivyo ni jambo ambalo linazungumziwa. Ni shughuli ambazo za ulaguzi wa watoto basi zinaelezwa hapo kwa mapana na marefu. Tuangazie maudhui ya utabaka, na katika maudhui ya utabaka huwa ni kwamba kuna makundi mawili katika jamii. Kuna kundi la watu ambao wana hela na wengine hawana hela, ama wengine wanaishi maisha ya kifahari huku wengine wakiishi maisha ya chini kabisa. Kwa mfano hasa maisha ya Jemima yanavyoelezwa katika ukurasa wa 73, anapomweleza Herina anapofika kwake anamwambia tumeandikiana mktaba na kila mmoja, pia tumeandikiana shabaha ambazo kila mmoja wao na hata mimi binafsi sharti tulenge kutimiza. Kuna mpishi, kuna mfanyakazi wa kupiga nyumba deki, kuna wa kutunza huko nje, kupalilia bustani na kulegeta ua. Yule wa kutunza nje ndiye aliyetunza pia ile guest wing. Wote watakuja ama wote utakuja kuwajua. Nina watoto wengine watatu ambao ni watu wazima, wawili wanafanya kazi hapa hapa mjini. Sasa ni huyu Daktari Jemima anajaribu kumsimulia jinsi ana chumba kikubwa, jinsi anawafanya kazi wengi. Kwa hivyo tunaona kwamba yeye huyu Jemima ni tabaka la juu kabisa. Lakini Herina anapelekwa nyumba ya kifahari katika ukurasa wa 58. Sasa hapa huyu Herina aliweza kupelekwa na shangazi Dina baada ya hizi shughuli za kwenda kutafutiwa kazi katika maeneo ya mji wa matarajio. Naona kwamba Dina alimwashiria Herina aingie kwenye mlango uliokuwa wazi. Humo ndani mlikuwa afadhali kuliko nje walikokuwa Panka Boy. Linaloning'inia darini lilisaidia kupunguza joto la mji huu. Sasa ni chumba ambacho huyu Herina alikuwa anakiingia hapo ama anaingia hicho chumba. Naona kwamba hadi juu darini kuna Panka Boy, kuna kiyoyozi ambazo kinapunguza joto hapo. Kwa hivyo ni baadhi ama ni maeneo ambayo ni ya watu ambao wana hela wakwasi kweli kweli. Lakini pia ikizingatia kwamba kuna watu ambao wanaishi maisha chini, kwa mfano familia ya Bi Makali na mzee na Bwana Makali ama mzee Makali, wao wanaishi maisha ya chini, kumaanisha kwamba hapo kuna utabaka pia, utabaka wa kifedha. Tuangazie maudhui ya dua au ibada. Hii ni hali ya kuomba Mwenyezi Mungu ama Maulana. Unamuomba iwapo una matatizo, iwapo una changamoto, iwapo una rangaito, iwapo una rabsha na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo unapiga magoti, unapiga dua, unaomba, unasoma Biblia ya Gharabu uweze kumuomba Mwenyezi Mungu akupunguzie baadhi ya masaibu ambayo unakumbana nayo. Kwa mfano katika ukurasa wa 7 tunaona kwamba Herina alipenda kuhudhuria ibada kwenye mtandao. Ni jambo ambalo Herina huyu alikuwa na mazoea ya kufanya. Na nasema ile desturi yake ya kualika marika zake kujiandalia kuhusu mambo fulani, vyote vilianza kupungua. Sasa tunaona kwamba hii hali yake ya kwenda kukutana na marika katika mitandao, tunaona kwamba ni jambo ambalo linaenda likipungua. Na Herina anasema ama Herina anasoma kitabu cha Zaburi 20, nafikiri samahani, Herina anasoma kitabu cha Zaburi 2, na tunaona kwamba anaposoma kitabu hicho mawazo yake anatulia. Anasema kwamba dua la adhuhuri japo kwa kweli ilikuwa saa 5 asubuhi. Sasa alikuwa na saa 5 asubuhi, alikuwa na mazoea ya kuomba hapo, na alimsihi Mwenyezi Mungu ayaangazie mwanga maisha yake na kumwepusha shari. Tunaona kwamba anaomba sasa hapo ili Mwenyezi Mungu aweze kumuondolea matatizo yoyote. Nabii Makali anasali, huyu ni mamake Herina, tunaona kwamba anasali.
Na anasali kwa ajili ya usalama safarini, lakini pia anasali kwa ajili ya utulivu wa mwanawe. Katika ukurasa wa 45 nasema humo ndani Bi Makali alisali na alisali kwa ajili ya utulivu wa mwanawe, alisali kwa ajili ya kufanikiwa kwa ndoto ya mwanawe. Sasa ni huyu Bi Makali anasali kwa sababu alifahamu kwamba huyu Herina alikuwa na mambo mengi ambayo alipenda kuyafanya katika maisha yake. Mwanzo alipenda masomo, na hata ingawa anaenda shughuli za ajira maeneo ya mji wa matarajio, hafurahishwi kabisa kufanya hivyo, ila ni tatizo linasababisha afanye hilo. Na Herina anamuomba Maulana amsaidie akutane na mwajiri mwenye huruma, jambo ambalo linasisitizwa katika ukurasa wa 56, na anasema kwamba Mola amsaidie kukutana na mwajiri mwenye huruma anayemtambua ama anayetambua shida za wanyonge, anauelewa umuhimu wa elimu na atakayeelewa matamanio yake. Aliomba majaliwa yamkutanishe na mtu anayeweza kumwonyesha alikokuwa baba yake. Bila shaka Herina na baba yake walikuwa na mengi ya kuyazungumzia, na maombi haya ya Herina baadaye yanakuja kutimia kwa sababu wanapokutana na Daktari Jemima tunaona kwamba Jemima anapenda maswala na masomo, hata ingawa huyu Herina ana shughuli za kumsaidia huyu Daktari Jemima kuangalia mwanawe Jeff, basi tunaona kwamba anamsaidia pia kukutana na babake. Kwa hivyo ombi hilo ama dua hilo nakuja linatimizwa. Herina na mamake wanaomba ni jambo ambalo linaendeleza maudhui haya ya dua ama ibada ama shughuli za kuisha kwamba unaomba Mwenyezi Mungu. Sasa Herina na mamake wanaomba. Anasema sala zao za jioni zilikuwa sawa, japo kila mmoja aliombea chumbani mwake. Rai yao ya Mwenyezi Mungu ilifanana kama shilingi kwa ya pili. Wote waliomba kwamba shangazi Dina asirudi hapo kwao. Sasa ni huyu Bi Makali na Herina wanaomba katika ukurasa wa 17. Lakini katika ukurasa wa 88 Jemima anamwambia Herina kwamba Mola atalipa 50 yake mara 100. Kumbuka ni baada ya huyu Herina kuweza kumtunza na kumwangalia vizuri mwanawe Daktari Jemima kwa jina Jeff, na tunaona kwamba afya yake inaimarika. Sasa afya ya Jeff inaimarika, tunaona kwamba anaanza kutembea, anaweza akapiga hatua mbili ama tatu. Sasa huyu daktari anafika mahali hata anamuuliza huyu Herina iwapo amewahi kuwa katika maeneo ambao wanasaidia watoto wadogo ambao wana matatizo. Anamuuliza, stadi hii uliweza kutoa wapi? Hii stadi ya kusaidia watoto wadogo ulitoa wapi? Sasa anamwambia kwamba Mungu atalipa hisani yako mara 100. Nimeishi kwenye ulimwengu huu kwa muda sasa, ila sijaona kijana kama wewe. Sasa ni huyu Daktari Jemima anamwambia huyu Herina kutokana na yale mambo ambayo amemfanyia kule, hasa hususan shughuli za kumwangalia mwanawe Jeff. Naomba tuangazie maudhui ya umaskini, na umaskini ni ukosefu, ni hali ya kuwa fukara, ni hali ya kutokuwa na mali, hela. Kwa hivyo ni huo ndio umaskini. Na anasema tumejikuna tujipatapo hata ukayakamilisha masomo yako ya kiwango hiki. Sitamudu kujiunga na shule ya bweni. Sasa ni mazungumzo hapo katika ukurasa wa kwanza, anasema linalobaki ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametujalia. Sasa ni huyu Bi Makali anamwambia Herina, hatuna lingine, tumejikuna tujipatapo hata ukakamilisha masomo. Na haya masomo ambayo huyu Bi Makali anazungumzia ni masomo ya tathmini ama ni kufanya mtihani wa kitaifa wa gredi ya 6. Hatuna lingine basi. Sasa kumbuka kuna eneo ambalo huyu Herina anashangaa, anasema iwapo basi babake hakuwa na hela, basi mbona basi angempeleka shule ya kutwa? Sasa iwapo basi shule ya bweni imekuwa ni tuseme hela nyingi, mbona basi babake hakumpeleka shule ya kutwa? Kwa hivyo hapo ni maudhui ya umaskini ambayo anazungumziwa. Lakini mji wa matarajio umejaa vijana wengi ambao ni ombaomba. Sasa tunaona kwamba mji huo ambao huyu Herina anataka kupelekwa na shangazi Dina una vijana wengi ambao ni ombaomba, na wengine wanafanya kazi katika majumba ya watu afadhali huyu wetu. Anasema Atatumia stadi alizojifunza shuleni kuuza kwenye duka. Hiyo ni kazi yenye hadhi. Kumbuka ni mazungumzo kati ya Shangazi Dina na Bi Makali, na huyu Bi Makali anamwambia samahani, huyu Dina anamwambia Bi Makali kwamba hata ingawa maeneo ya Mji wa Matarajio kuna vijana wengi ombaomba, huyu Herina atatumia stadi ambazo ameweza kupata shuleni ili kujiendeleza, na yeye haendi maeneo ya mjini kuombaomba, yeye anaenda kazi. Sasa hapo ni maudhui ya umaskini, kwa sababu iwapo huyu Bi Makali angekuwa na uwezo kwenye moja nyingine angeweza kumpeleka huyu mwanawe shule kuliko kwenda kufanya hizi ajira ambazo anaambiwa na Shangazi Dina maeneo ya Mji wa Matarajio. Na Dina anamnunulia Herina sare. Sasa ni katika hali ya kumtayarisha ili waweze kuondoka. Kumbuka ni jambo ambalo Dina anataka kulifanya kama siri, hataki aonekane ama hataki ionekane kwamba Herina haendi shuleni. Kwa hivyo anafanya juu chini ili agharabu aweze kumnunulia sare, hata ingawa tunafahamu kwamba huyu Herina haendi shule. Kwa hivyo anajishughulisha kutafuta sare ili iwapo atakuwa anaweza akapatwa na chief ama labda utawala wote, atasema kwamba hebu angalia huyu mwana, mimi nampeleka shule. Sasa iwapo ataenda akiwa na mavazi ya kiraia, basi huenda akawa katika hali mbaya sana. Sasa anaamua anunue hizi sare ili aweze kuwaficha watu macho, ama mtu yote ambaye anaweza akafikiri kwamba huyu Herina haendi shuleni. Kwa mfano katika ukurasa wa 25 anasema sketi ya samawati na blausi nyeupe, fulana ya samawati, koti la rangi ya bluu iliyokolea na tepe za manjano kwenye mikono na kwenye ukosi, soksi za kijivu zenye tepe za bluu katika sehemu ya juu na tai ya bluu yenye milia myeupe. Mlikuwa pia na viatu vyeusi, rangi ya viatu na brashi. Kwa hivyo anamnunulia ili agharabu ajaribu kufunga macho mtu yote ambaye atafikiri kwamba huyu Herina haendi shuleni. Na Herina anamwambia Daktari Jemima ama Jemima kwamba alitaka kujiendeleza kielimu ila mamake hakuwa na lolote la kutimizia hilo. Anasema kwamba tatizo sio langu, mimi ningependa sana kwenda shuleni. Tatizo ni kwamba mamangu hakuwa na lolote, hakuwa na hela, hakuwa na hela. Kwa hivyo ni jambo ambalo huyu Herina samahani anamwambia huyu Jemima. Anasema nilitaka kujiendeleza kielimu ila nilijua kuwa mama hakuwa na chochote cha kunitimizia hilo. Baba naye alitoweka nyumbani hata baada ya kufurahia kufanya vyema kwangu katika tathmini yangu ya gredi ya 6 hajaonekana tena nyumbani. Sasa ni huyu Herina anamwambia Jemima. Lakini Dina anampa vipesa Bi Makali. Kumbuka katika hali ya kumshawishi huyu Bi Makali, tunaona kwamba Dina anampa pesa huyu Bi Makali gharabu ili aweze kukubali. Hata ingawa tunaona kwamba huyu Bi Makali anasema kwamba huenda akarudisha hizo pesa, Herina anamwambia kwamba hamna haja mama, wacha kurudisha, wacha iwe hivyo, wacha mimi niende, huenda maisha yakabadilika. Na Dina anamnunulia Herina vitu kadha wa kadha eneo la Tumaini Mall. Sasa moja kwa moja huyu Dina, Herina na Bi Makali wanaandamana kwenda maeneo ya Tumaini Mall, na tunaona kwamba huyu Dina ananunua vitu kadha wa kadha. Tunasema kwamba alinunua marinda mawili, suruali mbili na blausi mbili zenye rangi zinazoendana na zile za suruali alizochagua. Na tunaona baadaye, baada ya shughuli hiyo, huyu Herina, Dina na Bi Makali wanaelekea maeneo ambapo kulikuwa na chai ama kulikuwa na mkahawa mmoja. Na tunaona kwamba wanaenda wanapata chamcha. Na shangazi anasema kwamba alipenda maeneo hayo kwa sababu aghalabu yalikuwa maeneo safi. Na Dina anampa Bi Makali noti katika ukurasa wa 6, anampa noti katika hali ya kumshawishi akimwambia kwamba basi chukua hizi. Sasa wakati kipindi ambacho Herina hatakuwa na lingine, basi hizi zitakufaa. Anasema wifi, chukua hizi zitakufaa kwa mwezi mmoja au miwili kabla ya Herina kupata ujira wake wa kwanza. Kwa hivyo ni maudhui ya umaskini, anamwambia kwamba chukua hizi kipindi ambacho huyu Herina hatakuwa na kazi, basi unaweza ukatumia hizi, ama kipindi ambacho pesa za Herina hazitakuwa zimetoka, unaweza ukatumia hizi hela ambazo ninakupa. Hayo ni maudhui ya umaskini. Lakini Herina anamwambia mamake kwamba hatamlaumu kwa lolote, huku akisema kwamba kosa ni la umaskini. Anasema kwamba mama, mimi sitakulaumu, nafikiri kosa ni la umaskini. Sikuhukumu hata kidogo, sikuhukumu humu duniani wala ahera. Huenda unaona kwamba uamuzi wako utanidhuru. Hata hivyo, fahamu kwamba kosa hili si lako, ni kosa la umaskini. Kumbuka nilivyokuambia ama ulivyoniambia siku moja, alisema Herina, kisha akasita ghafla kana kwamba anataka mama yake amkamilishie kauli, na anasema kwamba usijali mama, kosa sio lako, kosa ni umaskini hapo. Lakini Herina anasema kwamba wao ni wahitaji. Herina anajilinganisha na mjomba Bili na anasema kwamba wao ni wahitaji. Wao anasema shangazi Bili wao hawana tatizo kwa sababu wana hela, aghalabu wao wana hela kidogo, lakini familia ya huyu mzee Makali wao ni wahitaji. Anasema hakwenda kwa mjomba Bili wala kwa wengine, watoto wao hawana haja ya kutumikishwa ili kuwasaidia kujikimu, alisema Herina, kisha akasita tena. Sasa hapo ni maudhui pia ya umaskini. Anasema kwamba kuna tofauti yao ama familia ya mzee Makali na familia ya huyu kwa kile anaita ni mjomba Bili, kwa sababu watoto wa mjomba Bili ama familia ya mjomba Bili haiwezi kutumikishwa. Sasa wao akijilinganisha na familia ya mjomba Bili, mjomba Bili ni afadhali kwa sababu wao hawawezi kutumikishwa hata kidogo. Kwa hivyo ni jambo ambalo analizungumzia hapo katika huo ukurasa wa 13. Hayo ni baadhi ya maudhui katika sehemu hiyo ya kwanza ambayo tulikuwa tumeratibu kwamba tutaweza kuiangalia. Na basi nikiangalia baadhi ya kiwambo, nikiangalia katika kiwambo changu hapa, naona kwamba tumeweza kukamilisha maudhui hayo ya kwanza, maudhui manne. Maudhui hayo mengine manne tutaangazia katika maudhui sehemu ya pili. Basi nikwambie kwamba sina la ziada, niseme kwamba asante sana kwa kunisikiliza na tuendelee kusikiliza na kutazama matini katika YouTube ya Mwelekezi TV. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.